BMG pamoja daima.
Kwanza kwa niaba ya TCCIA mkoa na kwa niaba ya wafanyabiashara wote wa mkoa wa Mwanza tunaunga mkono na tunapenda kuwapongeza sana shirika la reli na shirika la bandari kwa kutuletea huduma hii ya mabehewa ya kusafirisha hasa mizigo kati ya nchi zetu hizi mbili. Hili ni jambo ambalo tulikuwa tunalingojea sana na tunasema ni vizuri sana kwamba litaongeza chachu ya biashara katika mkoa wetu. Ni kweli miaka ya nyuma na reli hii ilikuwa inapeleka mizigo mingi sana. Mimi mkuu wa mkoa, watoto wangu wote walisoma Uganda miaka ya 90 na nimesafiri sana na hii kwa sababu kulikuwa hakuna usafiri mwingine, hamna wa ndege, hamna basi, na mizigo ilikuwa ni mingi sana kutoka Tanzania kwenda Uganda, lakini vile vile tukirudi hivi ilikuwa inarudi ya mizigo mingi sana. Kwa hiyo niseme kwamba hili ni jambo la furaha sana kwetu wafanyabiashara kwa kuanzisha tena huduma hii, na niombe labda la kufanya, kwa sababu ni miaka 10 toka tumesimamisha, kwenda watu hawajui tena hii fursa, wametafuta alternative, njia zingine. Mfanyabiashara always ukifunga mlango huu anatoboa mlango mwingine. Kwa hiyo toka biashara hii iliposimama, wafanyabiashara wametumia njia nyingine kufikisha mizigo yao Uganda na wale wa Uganda kufikisha mizigo huku upande wa Tanzania. Ni kazi yenu nyinyi reli kuhakikisha mmejitangaza ili watu wajue huduma hii imerudi. Ni kazi ya waandishi wa habari, naomba mtusaidie kuitangaza hii huduma, mweke kwenye vyombo. Wale ambao mna connection na vyombo vya Uganda, hebu pelekeni taarifa kule Uganda, vitoke kwenye magazeti kwamba huduma hii imerudishwa, ili Waganda wajue kwamba Tanzania tumefungua tena hii service hapa. Lakini vile vile cha msingi, biashara yote ili iweze kuwa na mafanikio kunahitajika kufanya research. TCCIA Mwanza nitajaribu kuwatafuta kwenda Uganda, tutafute chemba ya biashara ya mkoa ya Uganda ili kuweza kufanya research kule, tuone opportunities zilizopo, fursa zilizopo kutoka kule Uganda za kuweza kuja huku Tanzania, ili tuweze kuambia Watanzania kuna fursa hizi za biashara kwa kutumia reli au mabehewa yetu kutoka Uganda kuja Tanzania. Lakini vile vile tumejaribu kuwatangazia wafanyabiashara wa Tanzania kwamba fursa hii zipo za vitu na kuna vitu kule Uganda vinatakiwa ili Watanzania waweze kutafuta hivyo vitu na kuvisafirisha hiyo biashara kwenda kule Uganda.
Hii ameleta mawazo mzuri. Train moja kuleta naleta bewa 40, lakini kama RP sema kuahidi walete siku 3, sio kuna chelewa ingine kwenye mapando mahibiwa bewa nini nini, hiyo hatutaki. Ingine nachelewa bewa nakuja miezi 3, haina demand hapa. Kwa naona kama kuna efficiency, samani bana watu wa reli, lakini I am telling by my previous experience, Kwa kuleta alafu huwa bei nafuu, huwa competitive price. Bewa mtu kuagiza container kama mkuu nasema toka China au India, ana charge yake ni $1,200 mpaka Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam kuleta Mwanza ni $2,000. Sasa hii ndio nakuja inflation kubwa. Ndio na kwamba kama yote viongozi ni maahidi, sisi iko tayari hata block train watu tokaleta. Nashukuru sana kupewa nafasi hiyo, sio zaidi.
Mimi nimshukuru sana rais wetu ambaye kwa nafasi yangu mimi ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, na ndio sera zetu za kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuja. Lakini pia kwa kanda ya Ziwa, mimi natoka Mara pia. Zamani tulikuwa tunaleta hapa behewa inaingia kwenye meli unaikuta Musoma. Leo nadhani Musoma ukienda, nadhani siku moja upate nafasi uende uone, kuna kazi kubwa ya kufanya ili kweli bandari zetu zote hizi zionekane ziko busy na zinafanya kazi. Tunahakikishia kabisa kwamba hapa kama mzee wangu Shah aliyetoka hapa anaweza akashusha mabehewa 50 50 kila siku. Wengine hao wote hapa tutakuwa tuna shida. Hawa tulio hapa wenyewe hapa tuliposikia kwamba kuna reli inakuja, hakuna aliyebaki wa maana, wote utaona wako hapa. Wote wako hapa kutaka kuona na kushuhudia na kuona kwamba ni kweli au ni porojo. Lakini nadhani tumeona, sisi tuwatakie kila la heri. Nadhani tuwatakie kila la heri na tuwahakikishie kabisa kwamba tuko pamoja, kama ni biashara tutatoa. Baada ya reli kufa, wengine wengi tumerudi kwenye magari, malori kwenda Dar es Salaam.
Enzi hizo mimi sikumbuki kama kuna mtu alikuwa anajali kwenda kufuata mzigo Dar es Salaam na lori, lakini leo tunafuata. Mimi naweza kutoa hesabu za haraka. Madereva wangu kwenda Dar ili aende arudi, mafuta yatakayotumika kwenye ile gari hayako chini ya milioni 2. Sasa hiyo yenyewe unaweza ukaona ni gharama kubwa sana, na ndio maana unaona hata transporter wengi hawawezi kumanage kwa sababu gharama ni juu ya uendeshaji wa barabarani, alafu economically kama nchi haya mabarabara tunayaua. Mtakuwa mmesaidia kwa upande mwingine kuona kwamba nyinyi mtatuokolea barabara. Barabara nyingi zinakufa kwa sababu ya high traffic. Kwa hiyo juhudi zenu za kupunguza magari barabarani yatasaidia sana hata nchi kwa jumla.
Sisi kama kamati ya ulinzi wa usalama ambao inajumuisha jeshi la polisi, wako TPDF, yani kwa maana jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania, wapo wenzetu wa magereza, immigration, lakini vile vile tunakuwa na watu wa usalama wa taifa na wenzetu wa TAKUKURU. Kwa hiyo tutahakikisha kwa nguvu zetu zote kwamba mizigo itakuwa inapita hapa kwenda na kwenda inakokwenda na kurudi itakaporudi, kwa maana kwenda nje na itakao kupita hapo kwenda bandari ya Dar es Salaam itakuwa salama. Sasa hivi tunaona kidogo kidogo nguvu inaanza kuongezeka, na sisi vivyo tuongeza nguvu kutokana na mizigo itakayoongea, kutokana na hitaji itakalokuwepo. Kubwa zaidi tunachotaka ni kuhakikisha kwamba mizigo inakuwa salama, ambayo ndio jukumu letu, lakini na watu ambao watakuwa na mizigo inaambatana na mizigo inakuwa salama. Hiyo ndio jukumu letu la msingi kabisa. Napenda tu kutoa tahadhari kwa wafanyakazi ambao watakuwa na shughulika katika hii mizigo, kwa maana kuanzia kwenye vyombo vya ulinzi, lakini na wafanyakazi ambao watakuwa katika mifumo hii, wale ambao wana tabia zile za namna moja au nyingine kutaka kudokoa dokoa, na mimi nasema watapata tabu sana. Nasema watapata tabu sana, wasisubutu, wasisubutu. Lakini na vile vile watu ambao wako nje, kwa maana wezi ambao wako nje, kwamba kuvizia vizia ili kudokoa hii mizigo, kuvuruga hizi juhudi na ndoto hizi ambazo sasa hivi zinaanza kuwa kweli, na wenyewe kwa kweli tutawashughulikia ipasavyo. Kwa maana hiyo, naomba sana wote wafanyakazi katika maeneo yote ambayo watakuwa wanafanya kazi katika bandari hii, lakini na barabara yote kwenye maana reli yote mpaka kufika Dar es Salaam, tushirikiane kama mtu mmoja kuhakikisha kwamba mizigo hii inakwenda salama na inakuja hapa salama. Hii ndio itaweza kututoa pale ambapo tupo. Sasa hivi watu wengi wanasema kwamba mambo yamebana, lakini kama shughuli ikiwa inafanyika kwa namna moja au nyingine, watu wanaweza kufaidika kutokana na uwepo wa hii reli, kuwepo na hii bandari. Kwa hiyo wale wote wananchi ambao wako pembeni pembeni mwa hii reli inapopita na hizi bandari ambazo zitakapokuwepo, tunaomba sana watupe ushirikiano wa dhati kabisa kuhakikisha kwamba mizigo na miundombinu ambayo inayopita hapo karibu inakuwa salama, ili kuhakikisha kwamba taifa letu linakwenda mbele, ambao sisi kwa namna moja nyingine tunaweza kufaidika kutokana na maendeleo ya mifumo hii ambayo ipo tayari. Napenda kutoa wito tu kwa wafanyabiashara, msio na wasiwasi wa ndani, kwa maana hapa Tanzania ambao mko hapa Mwanza na pembeni pembeni za Mwanza, tunaomba muitumie hii reli kwa sababu ndio hii fursa inaonekana.
Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.